MCL Digital.
Mimi jina langu naitwa Naamala Samson.
Ndio.
Ndio.
Ni mara yako kwanza kusafiri na treni?
Ndio, ni mara ya kwanza kupanda ndani ya treni na kusafiri safari ndefu kama hivi, na mara zote tu nikiwa nasindikiza dada zangu na kaka na nini wakiwa wanaenda kwingine, lakini kwa hakika hii ni mara yangu ya kwanza na najisikia vizuri kabisa kusafiri safari hii, na nilikuwa nina dhana potofu kwa maana nasikia treni inachukua siku 3 4, lakini hii naambiwa na naamini maana ndo naenda. Tumeanza saa 10 jioni Dar es Salaam, na naamini kabisa kesho asubuhi saa 2 tutakuwa Moshi pale. Kwa hiyo dhana hiyo ya kusema siku nyingi inafutika, kusema treni ni bei ghali kulinganisha na usafiri mwingine hakika inafutika, kwa sababu tiketi inaonekana kabisa ni bei nafuu, na pia kuna huduma tofauti tofauti kwenye kukaa, kwenye kulala, na huduma nzuri nyingine nimeipenda chakula na mazingira ninavyoyaona, hakika kabisa nafurahia safari hii.
Kwa majina naitwa Bwana Nelson John Vilema na ninatokea katika taasisi ya maendeleo shirikishi kwa vijana ama Tamasha. Naam.
Ni mara ya kwanza kupanda treni?
Naam, ni mara yangu ya kwanza kupanda treni, na hapo awali nilikuwa napata simulizi tu kutoka kwa wazazi wangu na ndugu zangu wengine. Naam, walikuwa wananielezea experience nzima yao ya usafiri wa treni. Kidogo kulikuwa kuna changamoto mbili tatu za hapo awali, lakini kutokana na uzoefu wangu sasa ninaona hizo changamoto kwa kiasi kikubwa sana zimepungua. Fursa iliyopo kwa wafanyabiashara nadhani ni hasa katika swala zima la usafirishaji, kwa sababu tunajua serikali yenyewe kwanza inachochea vijana na wananchi kwa ujumla tuweze kuingia kwenye uchumi wa kati ambao unaendeshwa na viwanda. Kwa hiyo basi ninaamini kupitia hii treni au hii miundombinu ya reli, basi wafanyabiashara wataweza kusafirisha vizuri mizigo yao kutoa Dar es Salaam ambao ndio bandari kubwa kwa nchi yetu kupeleka kaskazini na nchi nyingine jirani.
Nini ambacho umejifunza kwa muda mfupi ambao hii treni imetoka kutoka Dar es Salaam mpaka hapa tulipo? Nadhani kituo cha tatu sasa tangu tumetoka Dar es Salaam.
Nilichojifunza kwanza, Watanzania tuna upendo. Unajua tofauti ukitumia vyombo vingine vya usafiri unakuta wewe na jirani yako tu. Mimi hili behewa ulilonikuta hapa sasa hivi sio la kwangu, lakini nimekuja huku nimekutana na marafiki wapya, nimeongea nao, tumesocialize, tumebadilishana mawasiliano na tushakuwa na mahusiano ya karibu kwa ajili ya kuweza kuliendeleza taifa letu. Lakini kingine nilichojifunza zaidi kwamba tunatakiwa kuna baadhi ya vitu tuvijue kupitia sisi wenyewe, kwa maana tufanye vitu kwa matendo, kwa sababu wengi walikuwa wanasema hiyo treni itafika kwa siku 7, sijui treni inaenda kama kinyonga, lakini kiukweli treni nzuri, ina mazingira mazuri kuanzia usafi, wahudumu, usalama. Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo vipo vinazingatiwa katika hii treni.
Subscribe MCL Digital.